Mama akiwa negative na baba akawa positive, basi mimba ya kwanza mama atazaa vizuri sana na mtoto atakuwa hai. Lakini yule mtoto pale pale kuna test inafanywa inaitwa Coombs test. Anapimwa yule mtoto. Coombs test ionyeshe mtoto amepata damu ya mamake.
Ya nani? Ya nani?
Ikiwa amepata damu ya mamake, atakuwa sawa mtoto na mama pia atakuwa sawa sawa. Lakini wala hana haja ya kudungwa sindano yule mama. Lakini ikiwa mtoto amepata damu ya baba ni positive na mama aliyemzaa mtoto huyu kwa muda ule ni negative, basi pale pale yule mama kabla masaa 72 kuna sindano inaitwa anti-D lazima adungwe. Mtoto hana neno. Katikati ya pregnancy unadungwa 150 milligrams na wakati baada ya ushazaa unadungwa 300 milligrams ama hiyo hiyo 150 ili kuzuia zile antibodies. Antibodies ni kama sumu ili isimdhuru mtoto mwingine utakapokushika mimba wewe mama. Lakini sasa mama asipodungwa sindano, akipata mimba nyingine, basi mtoto mara nyingi damu ina clot katika mishipa yake na hufa mara nyingi, afa matumboni, atakufa tumboni mtoto.
Oh. Okay.
Sasa ndio umuhimu wa kufanya clinic. Tena ufanye clinic mapema tupate kujua miezi 4 au ni rhesus negative. Haya, sawa basi mama wewe ni rhesus negative, kwa hivyo wewe katikati ya ninino mimba yako itabidi kuna sindano tutakudunga, halafu na baada ya kuzaa tukisha kupima mtoto damu pia tutabidi tukudunge sindano ikiwa mtoto hakupata damu yako. Na ikiwa mtoto amepata damu ya mama hana haja ya sindano. 72 hours kabla haijafika, basi mama akidungwa huwa hana shida. Lakini ikimalizika masaa 72 ujue hakuna taratibu nyingine yoyote.